Unajua bwana Beni, kama vile ambavyo sisi tulisherehekea kuona ngoma ya Komasava, ameicheza Chris Breeze. Unakumbuka siku ile nimeamka asubuhi, kila peji ambayo unapita watu wanamsherehekea Diamond, wakiwa wameposti ile clip ambayo Chris Brown aliicheza, lakini pia ilivyokuja kwa Jason Derulo pia, tuliona pia watu wameona
Swahili pia alifanya hiyo.
movement zile na nini, so watu pia walikuwa na share, lakini kuna pia ambayo news ambayo nimekutana nayo leo natakiwa pia tuisherehekee, lakini sijaona kama imepata impact kubwa sana Bongo, umeelewa vizuri, kama ilivyokuwa challenge ya Komasava alivyoifanya nani, alivyoifanya mimi Chris Brown, umeelewa vizuri.
Jason Derulo au Chris Brown. Yeah.
So bwana, ngoma ya Diamond Komasava hii ni original ile, imeingia bwana kwenye Billboard, umeelewa vizuri, Hot 100 ya Afro East, umeelewa, muziki wa Kiafrika pia ambao unapenya Marekani, au sio? So ukizungumza Billboard pia ni platform kubwa, ni chati kubwa duniani ambapo tunaona Billboard inajumuisha aina za muziki tofauti tofauti duniani. Kuna Caribbean Billboard, kuna Latin pia Billboard, kuna Afrobeat Billboard, ndipo ambapo Diamond ametinga namba 39 bwana, lakini of course kuna baadhi ya watu wameizungumza ila hawajaipa ile ukubwa kama ule ambao unastahili.
Latin pia. Afro, yeah. Na tisa ile ambayo inastahili.
Sio, umeelewa vizuri. So take yako ni ipi?
Of course ni jambo kubwa kwa Tanzania, lakini pia katika tasnia yetu sisi wana Afrika Mashariki ni nadra sana sisi kukua katika hizo charts.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya uthubutu mkubwa sana. By the way, Komasava ni nyimbo ambayo tayari iko globally, na kama iko globally lazima watu waifuatilie, lazima watu waisikilize. Na kwa kuiona katika charts tofauti tofauti kama hizo ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba muziki wetu umekua na dunia sasa ishatutambua.
Yeah.
Huu ni mwanzo tu, nadhani ni mengi mazuri yatakuja.
Yeah.
By the way, Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo by the way naweza nikasema kwamba imeweka historia sana katika muziki wetu sisi wa na Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania.
Yeah.
Diamond anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka ukanda wetu kuweza kufikisha nyimbo ikaingia kwenye Billboard.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa kama ni ndoto, ni miaka mirefu sana kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania na kwa mara ya kwanza pia kwa Diamond Platnumz.
Kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania. Yeah, sure.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kuna namna ambavyo muziki wetu unakuwa. Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Alafu watu kama vile wanabeza, watu kama hawajachukulia uzito. Hicho ni kitu kikubwa kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Yaani kuanzia sisi tumepata uhuru, ndio ngoma ya kwanza ambayo imeingia katika hizo chart za Billboard. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni ukubwa namna gani ambavyo Komasava imeweza kuonyesha na dunia pia imeona. Mimi naona kuna vitu vingi zaidi vitakuja.
Yeah, of course pia juzi tulizungumza kwenye ile recap, ulisema kwamba tunahitaji ngoma ambazo zinaenda global kama ambavyo Komasava imefanya.
Global, yeah. Yeah.
Tumeona nchi nyingi duniani watu wameicheza na vitu kama hivyo, na sasa hivi inazidi tu kubounce kama hivyo. Unadhani kitu gani special ambacho kipo kwenye Komasava kinaufanya wimbo ule uzidi kutembea zaidi?
Of course kitu special ambacho mimi nakiona kwenye Komasava ni namna ambavyo ni creativity ambayo Diamond aliweza kufanya kupitia ile ngoma. Kwa hiyo ukiona hajaimba sana kwa sababu aina ya muziki wa mapiano inahitaji wewe kuimba sana.
Yeah.
Yaani inahitaji, yani beat ni kama vile linamaliza muziki. Kwa hiyo inahitaji maneno kidogo tu kwa ajili ya kutia ladha ambayo mtu akisikia ana enjoy. Ukisikia beat iko kali, hata collaboration, watu waliowashirikisha kwenye hiyo ngoma wamefanya vizuri.
Yeah.
Lakini pia namna jinsi ambavyo yeye alivyochukua take ya kuweza kuzungumza lugha tofauti tofauti ama kuweza kutoa salamu katika nchi tofauti tofauti.
Sure.
Tumeona kuna nchi kama 7 pale. Kwa hiyo ile kuzungumza ile tayari mtu inakugusa.
Yeah.
Yaani kwa mfano wewe mwenyewe hapa ukisikia leo Chris Brown kaimba Kiswahili lazima hiyo ngoma uifuate. Au ukiona movie ambayo kuna bendera ya Tanzania lazima hiyo movie itizame.
Yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo take kubwa aliyotumia ni akili kubwa sana. Kwa hiyo mtu akisikia hicho kitu, he, Kihindi, Wahindi tumeimbwa nyimbo gani?
Yeah.
Kwa akiifuata ile ngoma kama ni Spotify, kama ni wapi, hiyo ngoma inaonekana kabisa kwamba ina deserve kuwa kwa ukubwa ambao umekuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo utofauti wake ni kwamba creativity Diamond aliyoifanya kwenye ngoma hiyo ni moja kati ya creativity nzuri sana. Na hii iwe fundisho tu kwa wasanii wengine kwa sababu ni vitu ambavyo vinatakiwa.
Yeah.
Creativity ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwenye tasnia yetu. Tusikariri. Najua wasanii wetu wamekariri sana kuimba kwamba kuimba ama piano mpaka kuimba kuhusu Vitu fulani vya pombe, unasifia pombe, unasifia wanawake, yani vitu fulani hivyo watu wanaamini sana katika hizo fikra. Lakini pia mapiano ni muziki ambao unaweza ukaongelea content yoyote na mtu akaielewa. Yani creativity ambayo inatakiwa. Diamond Komasava ameongelea salamu.
Yeah, salamu za tofauti tofauti.
Yani salamu tu. Hey.
Na kwa kuadi hapo kwenye creativity, I mean, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinatuferisha pia Watanzania kwenda mbali zaidi ni ule ubunifu kama ambavyo umesema, ila ubunifu wa lugha ya kihisia. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Yeah, of course kama ulivyosema kwamba mtu akisikia Rema labda kaimba Kiswahili. Of course kuna ngoma ambayo Rema ameimba Kiswahili, lakini ile ilikuwa ni market strategy. Kuna soko pia ambalo analihitaji kutokea ndani ya Tanzania, East Africa na Tanzania kiujumla, lakini ukichukulia kwa Diamond alivyoifanya Komasava ni kama ametumia ubunifu wa kuzungumza na watu kwa lugha ya kihisia.
Yeah. East Africa, yeah. Kubwa sana.
We know music is a universal language. Unaweza ukazungumza lugha yote na mtu akafanyaje akapenda, lakini nzuri zaidi ikizungumzwa kwa lugha ambayo wewe unafanyaje so una feel ile vibe.
Akapenda, yeah. Unaielewa, yeah. Yeah.
Personally natamani sana mwaka 2026 Komasava ungekuwa wimbo wa kombe la dunia bwana.
Lakini pia hapo hapo kwenye Komasava Sniper, ngoja nikwambie, mimi natamani sana kuweza kuona Komasava inakuwa nominated katika tuzo tofauti tofauti, Grammy, BET, lakini pia iendelee kuwa katika charts kubwa za muziki duniani. Cha msingi ili Komasava ifike kule, promotion inatakiwa iwe kubwa sana. Si unaelewa, kwa sababu Diamond pamoja na management waendelee kupush wa support ngoma zao ziende kwenye places tofauti tofauti za mitandao ya kusikiliza muziki, ya maduka, ma Spotify, ma iTunes, waweke mzigo kwa ajili ya kufanya promotion, kwa sababu ili mziki wako au kazi yako iweze kupata mashabiki wengi, inabidi uitangaze, kwa sababu hiyo ni bidhaa.
Yeah, man.
Sasa watumiaji wanaipataje hiyo bidhaa kama usipoitangaza? Kwa hiyo bidhaa ipo na watu washaithibitisha ni bidhaa bora.
Yeah.
Sasa kwa watu ambao washathibitisha, kuna watu wengine ambao bado kwa hiyo ili uendelee kuamini kwamba bidhaa yako ni bora, unabidi uendelee kuifanyia branding ya promotion ili watu waweze kuipata.
Yeah, man.
Kwa hiyo ni hicho tu, Diamond anatakiwa aanze upya. Komasava ilipofika ni kama vile ndio imeanza. Yaani anatakiwa atie nguvu kubwa ili muziki wetu uweze kufika kwa sababu hakuna namna, sisi ndo Diamond ambaye tuko naye ambaye tunaweza tukalinga. Wasanii tunao wengi, lakini mtu ambaye amefikia hiyo nafasi ni Diamond. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kumpa support. Tunapaswa hizi ngoma ambazo zinakuwa zinakuwa kubwa duniani, wasanii wetu wanapokuwa wanatoa, inabidi tuwe tunazisupport kwa ujumla, kwa sababu ndio kitu chetu. Sasa tusipo support kazi yetu, tutasupport kazi gani?
Sasa ukisema kwamba Diamond anahitaji afanye promo, swala la kupandisha muziki Beni sio swala la Diamond peke yake.
Yeah.
Unavyoichukua Bongo Flava kuipeleka mbele sio ya Diamond peke yake.
Yeah.
It means Tanzania nzima.
Tanzania nzima naona Afrika Mashariki, lakini pia Wanaafrika wote.
Umenielewa vizuri? Naweza nikakupa experience moja, umenielewa? Mimi Mtanzania. Of course hii mimi nime notice.
Yes.
Watanzania wengi wakienda Marekani, wakiingia club, wanataka wapigiwe ngoma za wapi? Za nje, za Marekani.
Za nje.
Ila ukimkuta Nigeria, Mnigeria club ameagiza boto ziko pale mezani, anataka mziki wa wapi?
Wa kwao.
Wa Nigeria. Sio, umeelewa vizuri?
Awe proud na vya kwao.
Awe na proud na vya kwao. Sasa vitu kama hivyo kwamba sisi tunaisupport hivi ndo kwa vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri? Huko kule una share pia ile experience ya Kitanzania pamoja na washikaji zako ambao wako kule. Ukienda club unaiomba Komasava na vitu kama hivyo, umenielewa vizuri?
Of course,
Watu wakija kufanya show kama vile wanavyoenda Watanzania, mnafanyaje? Mnajitokeza, mnasupport. Lakini pia kitu ambacho mimi nimekiona kwa Diamond, Diamond ana uthubutu, kitu cha kwanza.
Yeah.
Lakini apart from uthubutu, na nitakwambia kuhusiana na uthubutu. Uthubutu ni kwamba vile na yeye alizungumza kwamba huu mwaka, unakumbuka alichozungumza wakati mwaka unaanza, akasema huu mwaka ni Swahili.
Yeah.
Kuna ile hashtag ilikuwa inasema Swahili to the world.
Swahili Nation.
Swahili Nation, eh? Swahili to the world. Alikuwa anaitumia hii hashtag ya mapema kabisa mwaka ulivyoanza na anathibitisha. Lakini pia akaja akazungumza kwamba wameshafanyaje? Kuna ile kauli ambayo alisema ile kuna kauli ambayo aliitumia.
Kwamba tushajua, yani tushajua tobo,
Kuna kitu alikiandika, Tobo tushalijua Tobo watafanyaje?
wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo, umenielewa vizuri?
Of course, yes, yeah.
So kuna maneno fulani ambayo yanaonesha uthubutu, umenielewa vizuri kwamba hawa jamaa sasa hivi nilivyowakamata hapa wameshafanyaje? Wameshaingia kwenye mfumo, sio natakiwa ning'ang'anie hapa.
Washaingia kwenye
Lakini pia jamani, mchapakazi apart from yote, Ratiba za Diamond ziko very very tight.
Tight.
Umenielewa vizuri? Kwa mtu wa kawaida yani unaweza ukasema Diamond ana mafanikio mengi, lakini ukiangalia jamaa of course ni mchapa kazi, anachapa kazi, yani ile stage aliyofikia hayakuja kwa bahati mbaya.
Yaani mafanikio alionayo ni kama vile bado.
Umenielewa vizuri? So anatoa funzo pia kwa wasanii wengine kwamba tuchape kazi, yani tuhakikishe kwamba tuwe na hiyo nia kwamba bwana, mimi mbona naweza kuwa mimi, kwa nini sio mimi kwenye hili soko?
Yeah.
Big shout out pia kwa Rayvanny na anafanya hizo movement, lakini kwa Konde Boy kidogo naona kama amedrop kwenye zile levels zake ambazo alizifikia.
Yeah. Zile levels, yeah. Of course, kitu ambacho nimekinotice ambacho muongea hapo kwamba sisi watu wa East Africa lakini pia wa Tanzania tunavyokuwa kule mbele tusio malimbukeni, tunabidi tupush vitu vya kwetu.
Yeah.
Unajua tunavyokuwa kule tukiagiza zile kama ni bottles za vinywaji vya bei ghali, sababu kule ukiagiza vinywaji vya bei ghali unachagua ngoma ambayo unataka uisikilize.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata hiyo nafasi, ukichagua nyimbo ya nyumbani, afu ni nyimbo nzuri, watu wakaisikia, kwa hiyo watu watashazam. Kwa hapo hapo watu dunia sasa hivi ni kiganjani.
Iko kiganjani.
Watu wanavoshazam ile nyimbo wanaipata, streams zinaonekana, tunazidi kuwa na numbers kubwa na muziki wetu unazidi kukua kila siku. Kwa hiyo hicho nyimbo yetu ipate plays za kutosha ili tuweze kufikia matumaini ambayo tunatamani tuweze kuona kabisa kwamba muziki wetu wa Kitanzania kutoka East Africa, Swahili to the world, au sio?
Yeah man. Yeah. Swahili to the world kama kawis. Nikwambie pia mtu ambaye unajiuliza, of course tumezungumza pale mwanzo kwamba mzigo uko kwenye Billboard Hot, umeelewa vizuri, lakini pia kuna radios kutokea Marekani ambazo pia waga zinatumia playlist zao kutokea kwenye hizi chart, umeelewa vizuri. Kuna radio kibao tu ambazo zinatengeneza playlist zao, wakiangalia leo kuna ngoma gani, kuna ngoma gani ambayo imeingia. So kuna namna pia Diamond anaweza akapata rotation kwa sababu ameingia mara ya kwanza na amehit mpaka kwenye namba 39. Ingizo jipya.
Sio poa.
Kuna ngoma ngapi chini ambazo zimebaki kutokea 39 mpaka uipate 100? Sio, umenielewa vizuri? Kuna ngoma kama 69 kitu kama hicho.
Kama hicho,
69. Kuna ngoma za Afrika 69 ziko huko chini. Ingizo jipya alafu limepiki kwenye namba 39. By the way
ni big step.
ni big step na lakini pia ni mafanikio ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa tuyasherehekee.
Yeah, and of course, yeah.
Sio Diamond peke yake, umeelewa vizuri, kwa sababu Diamond ndo ana raise flag ya Tanzania.
Yeah, Tanzania na East Africa na
Umeelewa vizuri, na East Africa kiujumla, of course ni mtu ambaye amekuwa akitubeba. Na in case you don't know, ngoma namba 1 iko ya Tyla ambaye ni Water, na imekaa pale ikiwa ni wiki 49 toka imefanyaje, imepiki pale, imeingia kwenye hiyo chart, umeelewa vizuri.
Mpaka mitoka.
Kwa hiyo wiki 43 iko namba 1. So ni jambo kubwa, au vipi bana?
Kwa hiyo cha msingi tu ni sisi ku make sure kabisa kwamba tunapambania vya kwetu, kwa sababu vya kwetu ndio kwanza tumeanza.
Au vipi? Yeah man.
Yaani ndio kwanza, yani sio kumekucha.
Yeah.
Kwa cha msingi tu ni sisi ku make sure kabisa kwamba tuna push kwa nguvu kubwa, ku make sure kabisa kwamba wasanii wetu pia nao wasituangushe, wahakikishe wanatoa mawe ya kidunia, kwa sababu haina namna.
Yeah man. Yeah.
Sasa yeah.
Big time time. Yeah, of course kama tutakuja kuizungumza hiyo ngoma za kidunia ni ngoma za aina gani na vitu kama hivyo.
Yeah.
So mimi ni Allen Sniper, niko na
Ben the MC,
au vipi? Leo tuko nazungumzia Komasava. See you next time.
Komasava.
Komasava.